Yo, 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 yo. Welcome back again, you good people. Tunarudi tena back at it again. I thank you all guys for the good things you're doing, the good deeds you're doing. So what is it about? Leo tunaenda tu kudiscuss vitu mbili tatu hivi. Si ati kudiscuss but ni just sharing about life, what is it about na venye mambo inaendelea. Kila kitu inaendelea fiti. As you can see, mambo imekuwa fiti kabisa na we thank God for that and at least mambo inaendelea fiti. Those who are still inquiring about how to get to the United States, actually nitakuwa na share out ideas on how these things will be working on. Nitakuwa nawasaidia those who are planning to apply for the green cards, nitakuwa nawasaidia hizo zote, na I think soon itakuwa ina benefit kila mtu and guys, so keep posted na nitakuwa nawatumia kila kitu, kila update na vile mambo inaendelea. Okay, I just wanted to still give thanks to the big team, the PL team. Nataka ku give big thanks to Mr. Daktari pale hivi kwa kazi nzuri ambayo alikuwa anaendelea kuifanya, iko sawa kabisa. So guys, venye nilikuwa nawaelezea tu, kuna ile time yenye daktari tulikuwa na yeye pale hivi before aende, and daktari at least alifanyia utakaso na nimepata everything is going on well na kila kitu inaendelea fiti, na we just thank the Almighty God for everything. Guys, we are working on something and hiyo kitu soon and very soon you guys will be knowing what is going on. So daktari alifanya everything that aliweza na akaniambia everything will be okay na kila kitu naona vile inaendelea, kila kitu iko sawa and I thank the Almighty God for everything. Now it's just that najua watu wengi wanajiuliza why napenda kushoot mahali penye ni green. Okay, with me napenda vitu zenye like I just like about nature, napenda nature and everything to do with the green things, na most of the time mtakuwa mnapata like my videos nitakuwa naifanyia mahali penye ni very very green. So I know you're wondering mbona naangalia, it's that mahali penye niko you have to be vigilant because haujui. Yes. So you have to be vigilant and ni poa, like you have to be vigilant na ujiangalilie like everything the way it's going on. So mambo ya daktari ilikuwa inaendelea fiti. I just thank daktari. Those who are asking for number ya daktari, it's not that namba ya daktari hatuwezi wapatia, but namba ya daktari, ukifika pale kwa BrightonTheePL, ukicall namba ya Brighton, ile namba yenye ina display pale kwa screen hapo, ile namba atakuwa nakusaidia namba ya daktari na itakuwa ni vyema. It will be a nice thing going through Brighton, atakuwa nakusaidia. There is something that is going on hapo, hizi zile applications. I just like the applications you guys are making and sio that sitaki kuwajibu. Those who are asking for jobs, don't worry, things will be coming and those opportunities will be there. Those who are asking for how to get to the United States, I'll also be updating you guys on the openings and ways to get to the United States, of which si ati ni kitu enye, first of all lazima tu kuwe na passport. Make sure you have a passport. After having a passport, then these other things will come later. So these other things will follow the latter, that is. So keep posted na najua hivi karibuni these things will be running out smoothly. It will be smooth. Okay, today the reason as to why I decided to post this video, I just wanted to thank everybody and also give thanks to the Almighty because of everything that is going on in my life. As you can see, mimi nazidi tu kufurahia, nazidi tu kuendelea kujisikia ni kama mambo inakuwa fiti, and as things are becoming good, I'm really thinking about maybe soon, maybe tutakuwa tunafanya vitu mingi, and I know you guys keep on commenting pale chini hivi, whatever any question that mtakuwa mnauliza, mimi nitakuwa nawajibu. So you just Comment with the question that you want me to answer and I'll be answering. Na wale wenye bado pia tena mnaongea matusi, just keep on abusing me. Mimi nafurahia. By the way, I told you, your abuses are always my motivation. It's not that kila mtu mwenye uko naye kwa hii dunia utakuwa unamfurahisha. Make sure at least wengine wakasirika na wewe. After wamekasirika na wewe, that is when you'll know that there is something that you're doing in life. And I'm not here just but to say kitu yoyote mbaya, but I'm just here to thank everyone and also guys, keep on just sharing this information, keep on liking, keep on commenting. Any question that you ask, I'll just be answering and responding to the questions. And as I've told you, nitakuwa nawapatia the brief and nitakuwa nawapatia the steps in case of any openings. Nimewambia nitakuwa nawaambia vizuri kabisa the opening and nitakuwa nakusaidia. I'll be helping you mali penye nitapata uwezo, nitakuwa na uwezo, but pale mali penye sina uwezo pia tena, tunasemangaje, mtumwa hauawi, is it? Comment hapo chini, just comment hapo chini, tell me hiyo methali sijui inasemangaje. Is it a proverb or is it a quote, proverb ama ni nini? Sijui, mtumwa hauawi, something of the sort. But it's just an educational thing, and soon and very soon things will be running out very well, na nitakuwa na update every time. I'll be updating you guys, na nitakuwa nawaelezea kila kitu vile inaendelea, and soon, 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 soon nitakuwa nakupatia the flow of events, of which the flow of events, ukitaka kujua where we are at the moment, keep on endelea pale kuwatch pale kwa BrightonTheePL. I think atakuwa na update, atakuwa na upload more and more things that were going on and all the things that are still in progress. So keep on watching pale hivi, keep on sharing, keep on subscribing, keep on subscribing, keep on subscribing guys. Tafadhali nisaidie tufike hata 4000, hata tukifika 5000, kwani tutakuwa tumefanya makosa? Keep on doing it. Subscribe, share this information, keep on liking, keep on commenting. All the questions that you are sending, I'll be responding to all the questions. And I thank you for your time, thank you for everything, thank you for the good things that you guys are doing unto me. Be blessed. Adios. Bye bye. See you later. See you on the other episode that we're going to upload anytime from now.